Hii ziara mpaka sasa hivi umekwenda kutamatisha.
Ziara iko poa, ziara ipo poa sana, tumeenjoy sana, tumetembea sana, tumefurahi sana, tumekula sana, tumekunywa sana, yani in short ziara iko vizuri.
Ninavyojua ya kwamba siku zote unapokwenda maeneo lazima kuna vitu ambavyo vitakuchukiza, kuna changamoto, lakini pia kuna faida na yapo mambo ambayo binafsi anaweza akakuvutia. Labda ni changamoto gani ambayo umeweza kuipitia katika hii ziara kutokea mjini Zanzibar mpaka kufikia Mwanza na leo unatamatisha ziara yako hapa katika Saanane Island?
Changamoto kubwa ni umbali. Mwanza ni mbali sana, yani ni mbali mbali sana, yani kwenye basi unalala, unaamka, unalala, unaamka, unalala, unaamka, yani ni mbali sana. Hiyo ni changamoto kubwa.
Na kitu gani labda ambacho kimeweza kukuvutia katika mkoa wa Mwanza ambacho hata mtu akikwambia wewe bakia Mwanza utaendelea kubaki Mwanza, kitu gani labda?
Ah, I say sato. Sato hatamu sana I say. Sato hatamu sana. Yaani kusema kweli ni Zanzibar hamna samaki wa maji ya baridi. Huku Mwanza kwa mara ya kwanza nimeenjoy kula samaki wa maji ya baridi aina ya sato. I say.